Kwa kweli swala la mahari yani pia ni kuthaminiwa mwanamke, yani mwanamke amepata thamani tokea hajazaliwa, kwamba Allah yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau
Naam. Liman yasha.
Udhukuru.
adhukuru, akamtaja mwanamke namba moja. Lakini kwenye kuolewa nako akampa haki nyingine ambayo ni mahari, akasema watu nisaa sadukatihinna nihla, wapeni wanawake mahari zao hali ya kuwa ni tunzo, yani wametunzwa na Allah.
Naam. Ndio. Naam.
Lakini tunzo hii ni ya wajibu wa mahari kwetu sisi, ila kuna mahari yanayojitokeza ambayo ni mahari labda ya kimila, ng'ombe, nini.
Naam.
Pia naona kwamba ni katika kuthaminiwa mwanamke, inategemea mila na mila, lakini maadamu ya kuwa ameolewa katika haki ya Kiislamu akakubali kutoa ng'ombe, ni katika kumthamini mwanamke vile vile. Na hasa pia utamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kipengele cha mahari ametaja kitu ni kikubwa kwa leo. Kuna watu wanaodharau wanawake, waona kwamba do basi mambo yote hayo, hela zote hizo, lakini anasema wa ataitum ihdahunna qintaran, mkampa kocho. Kocho maanake ni bakuli zima la dhahabu.
Mashallah.
Sasa ni kwamba mwanamke hapa amethaminiwa, ni tunzo, alipewa tunzo nzuri na tunzo safi ambayo Allah ameiangalia pia.
Naam. Ndio.
Lakini kuna kijisehemu ambacho akulu birai, yani kwa kweli naona kama hatujaithamini Qur'ani na hatujamthamini mwanamke. Mtu asema kwamba mimi nitaka unioe unipe msahafu tu. Sasa huyu anayeambiwa atoe msahafu tu, huu msahafu haujua au enda dukani tu?
Ndio.
Maana kama ni hivyo aweza mtoto aondoka akapewa kijimswala na kimsahafu huko, usisahau kusoma Qur'ani, ikawa maana yake ni hiyo. Lakini naona kwamba maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema zawajtukaha bima ma'aka min alquran ni kwamba yule mwenyewe mume anaijua ile Qur'ani, kwa hiyo nimekuozesha kwa thamani ya Qur'ani, yani umsomeshe mwanamme, umsomeshe mwanamke, kwa sababu kumsomesha mwanamke pia ni kazi.
Ndio. Kweli.
Mwanamke hasomesheki ukishamuoa mpaka awe ana furaha, akikasirika huwezi kumsomesha.
Kweli.